Exclusive interview na Osman Kazi, refali mstaafu wa kimataifa, lakini pia anafanya kipindi cha Kipenga kwenye Azam TV. Nazungumza naye hapa kupitia M15 TV hii leo. Kumbuka nimepata wasaa wa kuzungumza naye mengi ambayo yanahusu michezo. Utasikia hapa akiyazungumza kupitia M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera yupo Wilvin Sands. Nikualike muda huu tuongee na Osman Kazi. Kiongozi, kwema?
How are you?
I'm fine.
Nice talking to you.
Thank you.
It's my pleasure.
Nice. You are?
It's my pleasure.
Okay.
Yeah.
Siku yako ikoje?
It's been perfect. It's been a very good day. Niendelee kuongea Kiingereza au to switch? Niongee Kihindi kidogo.
Utawaacha wengi ambao wanatazama.
Niongee Kihindi kidogo.
Sawa kama inawezekana.
Eh? बस मेरी बहुत खुशी है आपके साथ आज इंटरव्यू मैं करता हूँ। और कुछ आपको जानना है? Utaishia kusema mm.
Sasa nataka hapo nitafsirie sasa hapo umeongea nini?
Ni furaha kubwa sana kwangu mimi kuongea na wewe kwenye interview yako hii. Kuna chochote cha ziada unataka kujua?
Kabisa.
Niambie.
Sawa. Tuambie, ligi imemalizika ya msimu huu wa 23-24. Mengi ambayo yamezungumzwa, maoni ya watu wakizungumzia ligi hii. Tumeona imekuwa na mafanikio makubwa. Simba, Yanga wameenda wote kimataifa, wamefika kwenye hatua ya robo fainali. Kila mtu ana maoni yake kuhusiana na ligi hii kwa msimu huu. Vipi kwa upande wako, umeionaje, ilikuwaje na improvement ikoje ukilinganisha na msimu uliopita?
Memo, mimi hizo timu zilizozitaja mimi sijaziona kitu kipya kwao. Mimi focus yangu imeelekea Coastal Union.
Ndio.
Focus yangu Azam kushika nafasi ya pili. Focus yangu timu yangu pendwa ya Mtibwa Sugar kushuka daraja imeniuma sana, lakini ndo hivyo, walikuwa hawajajiandaa vizuri.
Kushuka daraja.
Huwezi ukalaumu kitu chochote zaidi ya maandalizi ambayo hayakuwa sahihi kwa timu ya Mtibwa Sugar ambayo imepeleka. Lakini nilichofurahi kikubwa ni kuona wito ambao uongozi pamoja na wachezaji wa Mtibwa Sugar wametoa kwa kuomba msamaha watu wa Manungu kwa kushuka daraja na kuahidi tumeshuka kwa msimu mmoja tu, msimu ujao, msimu wa 2025-26 wameahidi kurudi kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenivutia kusema ukweli, lakini zaidi ya yote nimefurahishwa sana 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 na ligi nzima ya mwaka 2023-24 ilivyokwenda. Ilikuwa desturi bingwa, mshindi wa pili, wa tatu kufahamika muda mrefu, lakini mpaka firimbi ya mwisho ya waamuzi waliochezesha NBC Premier League 23-24 watu walikuwa wapo roho juu juu. Kwa hiyo hayo sasa ndio maendeleo ya soka, hatubahatishi bahatishi kwamba mtu ametokea tu ameamua ligi yani kaitawala. Obviously Yanga alikuwa anastahili kuwa bingwa, hakuna shaka katika hilo. Usajili wao ulikuwa mzuri, management yao imeonyesha kwamba ilikuwa imedhamiria na bado wana dhamira kubwa zaidi. Usajili ambao wameahidi, Engineer Hersi amesema kwamba tunaenda kufanya usajili mkubwa zaidi kwa ajili ya Champions League. Wish them all the best. Simba, tumemsikia Ahmed Ali akisema kwamba it was not a good year kwetu sisi, lakini huangalii ulipoangukia, tunaangalia tulipoteleza. Kwa kweli Simba wanatakiwa wawe watulivu, waweze kujipanga, uwezo wa kufanya vizuri wanao, nimekuwa vizuri, wanaenda nadhani wanaenda kushiriki Confederation Cup, wataenda kufanya maajabu makubwa zaidi kule, ikiwezekana walete kombe. Uwezo huo wanao, ni wazoefu kwenye mashindano ya kimataifa. Wote tunajua Simba alishawahi kufika fainali ya haikuwa Confederation, ile ilikuwa Not Champions League, lakini ilikuwa ligi ya mabingwa, ligi ya washindi barani Afrika. Yeah, ilikuwa ligi ya washindi.
Ndio anafika fainali.
Walifika fainali wakafungwa na Stella Abidjan goli 2-0 hapa Dar es Salaam. Haikuishia hapo, robo fainali nyingi tu wameshashiriki, walishashiriki nusu fainali wakatolewa kwa tosi ya shilingi na Mehla Al Kubra. Kwa hiyo uzoefu wao utaenda kuwabeba. Kitu ambacho mimi najaribu kufocus zaidi ni Azam Football Club. Azam Football Club ukiangalia kwenye
Osman, kabla hujaendelea hujaenda kwa Azam, tumalizane na Simba.
mwaka huu,
Wengi wanadai kwamba kwa msimu huu wamefeli kwa asilimia kubwa kuwa kwenye nafasi ya tatu, kitu ambacho kwa Simba ni muda mrefu sana hawajakaa kwenye nafasi kama hii. Ilikuwa ni ya kwanza, wamekosa ya kwanza, basi ni ya pili.
yeah, ni kweli wamefeli, hiyo haina siri. Simba mwaka huu wamefeli na wamefeli big time, na hawajaanza kufeli leo, wameanza kufeli. Ukiniuliza mimi, Simba ilianza kufeli mwaka juzi. Wakati wenzao wa Young Africans walipokuwa wanatengeneza timu yao, wao waliridhika na walichokuwa nacho. Unajua, wanasema it is not easy to remain number one, it is easy to become number one, au sivyo? Simba alikuwa number one kwa miaka 4 consecutive, au sivyo? Wanashinda ligi kuu, wanachukua na nani federation, ligi kuu, federation, ligi 4 years consecutive wamechukua. Wakati huo Yanga walikuwa wanajiuliza kwamba wapi tunapofeli, wapi tunapofeli. Wakawa wanatengeneza timu yao, walianza kuwaleta wakina Saido Aucho mwanzoni kabisa. Tumeona watu walikuwa wanawa underrate, kuna viongozi walikuwa wanasema wameenda kusajili wazee, lakini mind you, in football experience matters a lot. Mtu aliyeona dunia kwa upana zaidi, au sivyo, anajua hapa nini ninachotakiwa kufanya. Kwa hiyo Yanga waliweza kuwin hapo, Simba wakawa wamerelax. Mwisho wa siku leo hii wananyosheana vidole. Yeah, viongozi hawana budi kukubali vidole wanavyonyoshewa.
Ni sahihi?
Ya, ni sahihi kabisa, hakuna shaka katika hilo. Ni kwa sababu walirelax, uongozi ulirelax na matokeo yake ndio haya hapa. Wenzako wakati wanapopambana kupanda juu, wewe unaridhika na unazidi kushuka chini. So in football hakuna mazoea, hakuna kitu kinachoitwa mazoea. Unatakiwa kujiandaa every match, kila match unayoenda kucheza unatakiwa uwe bora kuliko mechi iliyopita, au sio? That is football. Lakini ndo hivyo, hongera kwa Young Africans, no doubt uongozi wao wameonyesha mfano mzuri. Walipokuwa wanafanya vibaya hawakutetereka, walibaki kwenye line. Matokeo yake leo wanacheka.